Na mtazamaji, karibu tena kwenye mahojiano yetu siku hii ya Jumatatu. Kidogo tunatoka kwenye lile swala la elimu na tunashikilia mada ambayo ndio ipo vinywani mwa Wakenya wengi kwa sasa, hususan Wakenya wanaotoka sehemu ya magharibi mwa Kenya. Ninachozungumzia hapa kwenye mahojiano yetu siku hii ya leo itakuwa ni ile hali ya ghasia ambayo ilishuhudiwa katika uwanja wa Kakamega pale, uwanja wa Muliro bila shaka, ambapo mheshimiwa kiongozi wa Ford Kenya alikuwa anazindua azma yake ya kuwania urais kupitia muungano wa CORD akiwa kwenye chama cha Ford Kenya, na ni shughuli ambayo katikati ilipokuwa ikiendelea kulikuwa na mfarakano pale uliopelekea watu wawili kujeruhiwa. Kumekuwa na lalama kutoka pande zote mbili. Kuna wale ambao wanalaumu upande wa CORD kusema kwamba walikuwa na njama pale, kuna wale wanalaumu mpaka gavana wa Kakamega ambaye alikuwa analaumiwa sana kwa kupanga njama na kutaka kuharibu mkutano ule, la ingawa hatujasikia pia kutoka kwa kiongozi wa CORD. Hivi sasa tuko naye hapa studio gavana wa Kakamega ambaye ni ndugu Oparanya. Karibu sana katika studio zetu. Asante sana kwa kutupa nafasi ya kufika. Vile vile mtazamaji, katika studio zetu zilizoko katika katikati mwa jiji la Nairobi tuko na Chris Wamalwa.
Asante sana.
Huyu ni mbunge wa Kiminini ambaye pia ni mmoja wa viongozi kutoka sehemu ile. Nadhani hivi sasa unamuona kwenye runinga yako. Mheshimiwa, habari za jioni.
Mzuri mzuri.
Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo ili tuendelee na mahojiano yetu. Hivi hisia zako ni zipi siku leo ni siku ya pili tangu ghasia zile kutokea, labda kwa kuwapa Wakenya hisia zako ni zipi kuhusiana na ule mkutano ambao ulitubuka pale katika uwanja ule siku ya Jumamosi?
Kwanza nataka kusema tulishangaa sana kuona jambo kama hilo, lakini tunaomba serikali kupitia kwa security agencies, wale watu wenye walikuwa behind mambo ya tear gas wachukuliwe hatua. Tumeambiwa ya kwamba kuna chief of staff Bwana Nabii Nabwera, ule wa chief of staff wa Governor Oparanya, tumeambiwa ya kwamba alikuwa ameshikwa akiwa suspect. Sasa tunaomba polisi ifanye uchunguzi, na if at all yeye Nabii alihusikana ama yeyote mwingine, tunaomba sheria ichukuliwe hatua, kwa sababu hiyo jambo ilikuwa jambo la kuonyesha uprimitivity, na sisi tunajua ya kwamba sisi tulienda hapo tukiwa watu wapenda amani. Tulikuwa tumeambia polisi kupeana security, na vitu zenye zilipatikana zile za kutoa machozi, tulikuwa tunashangaa watu raia walipataje zile vitoa machozi yenye zinaitwa tear gas, kwa sababu zile zilipatikana inaonyesha ya kwamba kulikuwa na label ile ya GK. Ndiposa tunajiuliza kulikuwa na ushirikiano pamoja na polisi labda, ama if at all Nabii alikuwa hapo vile wanasema, alipataje hizi tear gas? Hayo ndio maswali tunauliza, na mpaka saizi hatujajua kama governor alikuwa amehusika, kwa sababu hapo mwanzoni Governor Oparanya, ambaye hata tulikuwa tumeongea kwa upande wa simu, alikuwa amepinga huo mkutano, na hatujui sababu gani, kwa sababu baadaye kulikuwa na viongozi wa CORD walikutana na akasema atakuwa tena. Mwishowe tunaona amebadilisha, anasema ya kwamba hatutaenda kule Muliro Gardens, tunaenda Muslim Primary. Sasa hatukuwa tumejua lengo lake lilikuwa ni lipi, labda atueleze tujue na confirm if at all alikuwa na mkono wake hapo ama hakuhusika na hayo maneno.
Mheshimiwa Wamalwa, kidogo na kuzuia hapo, acha tusikize sasa kutoka kwa gavana Oparanya mwenyewe ambaye yuko hapa. Mheshimiwa, watu wanasema ulihusika kupanga njama ya kutibua mkutano huu.
Yeah.
Je, swala hili ni la kweli?
Kwanza asante sana. Kwanza nataka niseme hivi. Mimi sitaki kiti ya urais. Mimi vile unajua mimi ni gavana. Nikifika mwaka ujao nitagombania hiyo kiti cha ugavana. Nataka niongee historia ya hii mambo ndio watu wajue tumetoka wapi na tumefika wapi.
Kwa uchache tu, kwa ufupi.
Kwa uchache, nilisikia tu kwa vyombo vya habari ya kwamba Mheshimiwa Wetangulah atasundua mambo yake urais katika Kakamega.
Ndio.
Na yeye alikuwa hajaongea na mimi.
Unamaanisha haujaalikwa rasmi?
Wakati huo hata saa hii mimi sikualikwa kwa hiyo mkutano.
Haukualikwa kwenye shughuli?
Nilisikia tu kwa vyombo vya habari.
Na yeye Bwana Wetangulah ana namba yangu, anaweza kuongea na mimi, tunaongea wakati wowote. Basi niliposikia hivyo nikangojea tu, ni kama tu mtu anakuja kwako na unasikia anakuja kwako kupitia kwa mfanyakazi wa nyumbani, ndio unasikia atakuja hapa. Na nikasema Kakamega pia ina watu ikiwa na watu pia ina kiongozi, mpaka tuambiwe ni vipi hiyo mipango iko. Alafu Mheshimiwa Raila akanipigia simu akanialika kwake, na nilipokwenda kwake akaniambia basi tuna mkutano nimesikia, na huyu mkutano ilikuwa iwe ya uzinduzi wa urais ya Bwana Wetangulah, lakini tumeamua iwe mkutano wa CORD.
Ndio.
Nikasema sawa, na wewe ndio utakuwa host na sisi tutakuja kama viongozi wa CORD. Nikasema hiyo ni sawa, na akasema sisi tukutane Tuesday ile iliyopita, sisi wote na Wetangulah akuwe, Bwana Kalonzo alikuwa hapo na Bwana Raila kawa mwenyekiti na wale co-chairs Bwana Simiyu, Bwana Orengo na Bwana Muthama.
Ndio.
Tukakutana, tukakubaliana, basi mimi niende nyumbani nianze kutengeneza hiyo mkutano wa CORD.
Maandalizi ya mkutano.
Ya, nilikuwa nyumbani kwangu. Ikiwa nyumbani kwangu nitakuambia mahali unaweza kuja na uketi. Ndio nilienda huko na tukapanga huko Muslim Primary School, tuna uwanja mkubwa sana. Nikasema tuende huko
Kumaanisha ni kweli mkutano uliupangia ufanyike Muslim Primary.
ya Muslim Primary, kwa sababu hiyo Masinde Muliro tumesema iwe bustani ya watu kuburudika, kwa sababu sehemu yenyewe ni ndogo.
Ndio. Ni ndogo.
Yes, na tumefanya ukarabati, tumetumia pesa nyingi, karibu milioni 10.
Mheshimiwa, kukata tu story ndefu isiwe ndefu, haukuhusika kwenye kutibua mkutano ule.
Yeah. Sikuhusika kabisa,
Kwa nini mfanyikazi wako Chief of Staff ameshikwa?
na sijui ameshikwa namna gani. Hata mimi nimesikia, tujakutana na yeye kwa sababu ilikuwa weekend na mimi nimekuwa hapa Nairobi, lakini nimeongea na yeye kwa simu, wakasema yeye ni suspect.
Ni suspect.
Yeah.
Uchunguzi unaendelea, ile ni kesi ambayo iko kotini.
Uchunguzi unaendelea, nimesikia
Wacha nirudi kwa Mheshimiwa Wamalwa.
yeah.
Nadhani umesikia hisia za mheshimiwa hapa, anasema hajahusika kwenye mkutano huo, na ni kweli kwamba alisema kwamba mkutano upelekwe Muslim Primary, katika shule ya msingi ya Muslim. Labda utasema nini kuhusiana na kauli hii?
Kwanza hapo mwanzoni kabla mkutano huu haujaanza, mimi niliongea kwa simu na Governor Oparanya. Na Governor Oparanya vile tuliongea naye hapo awali, tukaelewana ya kwamba tunataka huu mkutano uendelee kwa amani. Na ile wasiwasi yenye Governor Oparanya alikuwa nayo ilikuwa kwa Senator Boni Khalwale. Wajua Senator Boni Khalwale ametangaza ya kwamba anaenda kuania kiti ya ugavana ya Kakamega kwa tikiti ya Ford Kenya. Hiyo ndio ilikuwa imeletea Oparanya wasiwasi. Na mimi nikaashua Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Oparanya mimi nimemjua, sio ati nimemjua leo, and he has always been a gentleman, na mimi najua ya kwamba amekuwa rafiki wa karibu sana na Moses Masika Wetangulah. Sasa sikuwa nimeona wasiwasi yote, na vile tuliongea na yeye alitaka kupata hakikisho ya kwamba Senator Khalwale hata hijack hiyo program alafu aichukue advantage ili afanye bidii yake ya ugavana ya Kakamega. Na sisi tukamweleza Gavana Oparanya asikuwe na wasiwasi, tukaongea na Senator Khalwale, tukaambia Senator Khalwale, tafadhali huu mkutano ni wa Moses Masika Wetangulah. Na gavana vile vile ambaye of course ni anasimamia kaunti ya Kakamega ambaye tunamheshimu, ameomba ili tusikuwe na mfuruko huku na huku.
Ndio.
Wewe iwapo unataka kuania hiyo kiti ya ugavana, don't take advantage of Wetangula's launch.
Aha. Aha.
Na Senator Boni Khalwale akakubali. Hata vile sisi tuliendelea na mkutano, hukuona mahala popote penye Boni Khalwale alisema eti ana launch hiyo bidii yake ya ugavana. Shida yenye tuko nayo sisi, hatukuona vile governor alibadilisha kutoka kwa Masinde Muliro Gardens twende Muslim Primary, kwa sababu sisi kwenda kule Muliro Gardens ilikuwa na significance ya kihistoria, ilikuwa na that significance, historical significance, ndiposa tukaenda huko.
Kama ingekuwa ni primary yote ya Muslim, tungeenda mahali popote, hata Bungoma kuna Muslim, Trans Nzoia kuna Muslim.
No, napeana.
Sasa hiyo ndio ilitushangaza. Kwa nini last minute Governor Oparanya anasema tusiingie hapo, hata turudishiwe ile pesa yenye tulikuwa tumelipia huo uwanja?
Mheshimiwa kidogo
Hiyo ndio tulishangaa na tukaona resistance yote ilikuwa.
ndio.
Ndiposa haya maneno vile yalitokezea, ndio watu wakaanza kuwa suspicious, wakaona labda mkono wa Oparanya ulikuwa hapo, lakini mpaka saizi hatujui.
Asante sana
Ndiposa tunasema tuachie wale wanafanya uchunguzi watuambie.
Aha. Wamalize. Ni kesi ambayo iko mahakamani kwa sasa.
Na vile his chief of staff alitokea hapo, ndio ikaleta wasiwasi zaidi kuonyesha labda mkono wa gavana ulikuwa hapo kwa hiyo fujo yenye ilikuwa Muliro Gardens.
Asante. Aha. Asante sana mheshimiwa. Swali langu kwenu nyote wawili ambao mko hapa, na ni jambo la msingi kwanza tuliangalie. Ndio fahali wawili wanapopigana ziumiazo ni nyasi. Hapo ni mwananchi ambao tunaizungumzia, mwananchi ambaye ni mkazi wa sehemu ile ya magharibi mwa Kenya, ambao tayari kunaonekana kuna mgawanyiko miongoni mwa viongozi, mgawanyiko ambao utashuka chini mpaka kwa wafuasi.
Yeah.
Wakazi wa sehemu ya magharibi ya Kenya wafanye nini sasa? Nyote mko hapa, makosa yalitokea, kesi inaendelea, cha kufanywa ni nini? Nikianza na mheshimiwa Oparanya.
Nataka niseme hivi. Bwana Wamalwa hakuwa kwa mambo ya hii mkutano. Wakati tulianza, mimi sijakutana na Bwana Wamalwa. Wamalwa alinipigia simu, hasisi hatukuongea mambo ya Khalwale, na mimi sitishiki na mambo ya Khalwale, hatutuongea hiyo mambo. Aliongea akasema Bwana Wetangulah ananitafuta kwa simu na anipati.
Ndio. Sasa
Nikasema wewe umenipata, mwambie niko kwa simu. Sasa anasema sijui aliongea na mimi.
Sasa hapa nadhani ubabe wa sehemu ya magharibi hapa tutauzungumzia, maanake tunamzungumzia, tunamjali yule mwananchi aliye chini ambaye amejeruhiwa.
Yeah. Sawa sawa
Kuna wawili walijeruhiwa na tayari kisa hichi kimegawanya sehemu ya magharibi.
kabisa.
La kufanya ni nini mheshimiwa?
Tujakawana, wananchi wajakawana, viongozi pangine ndio wamekawanya, lakini wananchi wako sawa.
La kufanya tayari kulikuwa na Sawa, la kufanya ni nini?
Yeah.
Wewe kama mmoja wa wazee wa viongozi kule, ni nini ya kufanywa ili viongozi waje pamoja siku moja, hata tumuone pia mheshimiwa Khalwale amekaa na wewe mnakunywa chai?
Yeah. Mimi sina shida na Khalwale, sina shida na Bwana Wetangulah. Nimesema hivyo. Ubaya hao walipanga mkutano yao, lakini sisi tulikuwa tuwe ndani, tuhusishwe kwa mambo ya kutengeneza hiyo mkutano. Lakini hakuna siku yoyote ambao hao walikuja na sisi tukaketi tukaongea mambo ya mpango wa mkutano, kwa sababu tulikuwa tukutane Alhamisi na Bwana Wetangulah ndio tuongee ratiba ya hii mkutano. Na yeye alipiga simu akasema amechelewa, lakini amemtuma Bwana Simiyu, Mheshimiwa Simiyu Eseli. Na wakati Bwana Eseli alikuja hakuwa na ratiba yoyote ya hiyo mkutano.
Nadhani hayo tushamaliza Mheshimiwa Wycliffe Oparanya.
Yeah.
Hivi sasa ni vipi tutawaleta pamoja viongozi kutoka sehemu hii ya magharibi ya Kenya?
Yeah.
Manake muna nafasi kubwa sana ya kusaidia taifa ili kuhakikisha kwamba linasonga mbele. Vipi viongozi wataletwa pamoja, wazungumze kwa sauti moja kwa manufaa ya faida ya mwananchi wa kawaida?
Mimi kama binafsi kama Oparanya sina shida yoyote na hao viongozi wengine, haswa Bwana Wetangulah ambaye yeye alikuwa anasundua urais wake. Mimi ni mheshimu kama mmojawapo wa viongozi wa CORD, na yeye ako huru kuja kwangu tuongee na tuendelee mbele, kwa sababu sisi tuko katika coalition ya CORD pamoja.
Lakini hauoni hiki kisa kimetokea juzi kimetoa sura mbaya kwa jamii ya Wabaluya?
Pangine zimetoa sura mbaya, lakini sisi ni wananchi, tunaweza kuketi pamoja na tuongee. Yeah.
Mheshimiwa Wamalwa, hivi sasa ni jambo gani unadhani linaweza kufanyika ili kuleta pamoja jamii ya Waluya kukaa chini kama vile ilivyokuwa awali? Maanake tayari hapa inaonekana kuna mianya ile ambayo imepenyeza na mumegawanyika tayari.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba jamii ya Waluya, we are not divided. Sisi tuko fully under CORD, tukiwa katika chama ya ODM, vile vile na chama ya Ford Kenya, vile vile na chama ya Wiper. Zile difference zenye zilikuwa ndio zileta wasiwasi kidogo, lakini nataka kuambia Gavana Oparanya ya kwamba yeye pamoja na Mheshimiwa Moses Wetangulah wote ni watoto wa nyumba ya Mulembe, na wakiwa watu wa nyumba ya Mulembe lazima wafanye kazi pamoja kama ndugu na dada. And I know they have been great friends before. Hii incident yenye ilitokezea hatutaki iende Igawanyike Waluhya. Kwanza ningependa kuambia ya kwamba tulikuwa na Luhya Council of Elders. Mzee kama Otiende aliyekuwa waziri wa elimu, who is now 99 years, alipigwa na tear gas. Mzee Burudi Nabwera, who is one of the prominent Luhya elders. Sisi tunataka kushtumu mtu mwenye alifanya hiyo kitu, hilo jambo, na kama gavana Oparanya alikuwa na mkono hapa, tunamuomba aombe msamaha kutoka kwa wazee, na kama hakufanya, Mungu anajua mwenye alitenda hayo maneno, na mimi namuomba yeye asiogope Khalwale, yeye wataenda kwa debe na watu wa Kakamega watadecide. Na najua ya kwamba hana wasiwasi the way I know him, na mimi namuomba katika code tuheshimiane kama vyama zenye ziko hapa. Tuko na ODM, tuko na Ford Kenya, tuko na Wiper. We must respect our leaders. Si tunajua ya kwamba katika code hatujafanya nomination ya presidential candidate. Na
Mheshimiwa Wamalwa, kidogo nitakusimamisha hapo manake hilo swala unalozungumzia tayari tumetoka kule tunakozungumzia na nadhani tulikuwa tushamaliza, kesi inaendelea hivi sasa. Labda tu tukirudi kwa Mheshimiwa Oparanya tumsikie kauli yake kuhusiana na semi hizi ambazo zimetolewa.
Yeah. Hata mimi nimesema kama tuko na mtu yoyote ambaye amehusika kwa haya mambo, nataka achukuliwe hatua. Kwa sababu vile ujuavyo mimi sikuwa kwa hiyo mkutano, kwa sababu kwanza vile nimesema sikualikwa, ya kwanza. Ya pili tulikuwa tukutane na wale viongozi wa CORD, hawakuja kwangu tuongee mambo ya mpango wa mkutano. Ya tatu waliingia Muliro Garden na force. Kama
Jambo ambalo halikupangiwa.
sisi hatuna serikali katika kaunti ya Kakamega.
Unataka kusema baada ya kuingia kutumia nguvu ndio labda yale aliyopata ndio aliyapata?
Pangine sijui, sio iko chini ya investigation.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa mbinu ambayo iliyotumika kulingana na kaunti ya Kakamega haikustahili kutumika.
Yeah.
Hivyo ndivyo unavyosema.
Kwanza Bwana Wamalwa amesema sijui wamekuja wamelipa stadium. Yeye hajui hakuna stadium mahali ililipwa. Walilipa alafu receipt walipata wapi receipt? Kama unaenda mahali so iko form una fill, uwe na liability ukifunja kitu yoyote, wako na fomu yoyote ambayo inaonyesha walilipa. Yeah. Ukweli wa mambo ni kwamba hao hawakuja, hawakutaka kuongea na sisi. Ndio ukweli wa mambo.
Ndio.
Na sisi tukasema sawa. Yeah.
Wacha nirudi kwa Mheshimiwa Wamalwa ambaye yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi na kutaka kusikia kutoka kwake. Tupe kauli yako, ni jambo gani ambalo linalostahili kufanywa hivi sasa na uongozi wa jamii ya Waluhya, yani Abaluhya nzima kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba muungano wa Waluhya unasalia vile ulivyokuwa bila kuonekana. Tayari hapa kwanza, mheshimiwa, tukubaliane tayari kuna mgawanyiko kutokana na kisa hichi ambacho kimetokea. Ni lipi la kufuatwa kulingana na kauli yako, kulingana na hekima yako kama kiongozi kutoka sehemu ya magharibi mwa Kenya?
Mimi ningependa kusema ya kwamba sisi kama nyumba ya Mulembe ama Waluhya lazima tukue united kama jamii zingine. Tumeona ukienda kwa upande ya Central wako united, ukienda upande wa Luo Nyanza wako united, Kalenjins wako united, na sisi Waluhya ndio hatuko united. Lakini sio kutaka kwetu. Kuna baadhi ya viongozi wenye wanatoka nje ya Waluhya ndio wanafurahia na wana fuel hii division ya Waluhya. Sisi tunaomba ya kwamba viongozi tukiwa Waluhya tufanyie kazi pamoja, na wakati wa uchaguzi ukifika, tunaomba to provide direction ya community yetu. Sisi wananchi hawajagawanya, wale watu wamegawanya ni viongozi, kwa sababu kila kiongozi anajitakia ile anataka. Tumesikia mara kwa mara vile vile hata Governor Oparanya anasema akidismiss ile bid ya Wetangulah ya presidency, akisema yeye mwenyewe ako 2022. Sasa shida yenye tuko nayo Waluhya ni kila mtu anajitakia makuu, ndiposa tuko divided. Sasa mimi naomba wale presidential candidate wote ambao wana declare interest wafanyie kazi pamoja, na before 2017 to identify, tujue ni yupi anatosha. Na sisi tunajua ya kwamba Waluhya tuko katika code, na katika code yenye nataka Governor Oparanya ajue, hatujachagua mtu yeyote kuwa automatic flag bearer.
Sisi tutakuwa na demokrasia, alafu tufanye uchaguzi labda primaries ama ile ya delegates, ama tuweke wale three principals pamoja, wenyewe wajione nani mwenye ako na more strength than the other, alafu watuambie,
Asante sana.
Ameenda kwa mambo ile iko irrelevant.
sisi tutamfuata.
Asante sana Mheshimiwa Wamalwa, asante sana kwa kauli zako. Ndio tunafahamu kwamba kila mtu kwanza ifahamike, Mheshimiwa Oparanya ana haki ya kutetea nafasi ambayo anaotaka mawadhifa kama ni wa urais sasa ama miaka ijayo.
Yeah.
Kauli yako ya mwisho ni ipi hasa baada ya kitendo hichi kilichotokea?
Mimi ningesema hivi, kwanza nataka nilaumu yale yamefanyika Jumamosi. Nataka vile wamesema polisi wanaendelea na uchunguzi waendelee, alafu wale ambao walihusika wachukuliwa hatua, kwa sababu sisi kama viongozi tunataka wananchi waishi kwa amani.
Ndio.
Pili, nataka kama viongozi tuheshimiane. Kama hao walikuwa wanajua wanakuja kwangu, ni vizuri, ni protocol, wangekuja tukae pamoja na tuongee. Hata kama wanataka wafanye mambo yao kivyao, basi ningesema nyinyi muendelee, ni utaratibu ni huu. Lakini kuingia na force hiyo pangine ndio imeleta hii mambo mengi.
Nadhani hayo tulimalizana nayo. Kauli yako ya mwisho, vipi utawaleta pamoja jamii ya Waluhya?
Yeah, tunataka tukutane kama viongozi wa Waluhya, tukae pamoja.
Na sio kuzungumza tu kwenye TV, bali itendeke.
Yeah, ndio tunataka itendeke, tukae chini alafu tuone ni vipi tunaweza kuendelea mbele.
Aha. Ni mambo gani ambayo mtaangazia kwenye mikutano hii mtakayokaa?
Yeah, hiyo ndio jambo langu. Yeah, kuangalia kwanza, tuangalie kiini ya ili jambo la Jumamosi, tuangalie ilikuwa iliendaje na kosa lilikuwa wapi, turekebishe.
Aha. Aha.
Kama ni mtu kuomba msamaha aombe, alafu tuendelee mbele.
Na kwa wananchi utawaambia nini?
Kwa wananchi nataka tu waendelee wawe pamoja, kwa sababu wananchi wetu katika sekta katika huko magharibi wa Kenya, wananchi wengi wako katika CORD.
Kumbuka tayari wamegawanyika.
Nataka wapaki kwa CORD waendelee mbele. Tukija mwaka ujao tupike kura kwa wingi, tupate uongozi wa nchi hii.
Naona unazungumza kama ambaye yani tayari unaelewa sura ya magharibi, lakini tayari sehemu ya Jubilee imeanza kupenyeza.
Yeah.
Hilo lifahamu mheshimiwa, wanajaribu kuingia.
Tuko na sisi pia tuko, sisi pia tuko tunangojea tuone, tuko pia tunatetea region yetu pia.
Kwa hiyo si tena sehemu ya kodi ile. Itategemea juhudi zenu kama viongozi hivi sasa. Aha.
Yeah.
Asante sana Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, gavana kutoka kaunti ya Kakamega, kwa kuweza kufika.
Asante pia.
Vile vile Mheshimiwa Chris Wamalwa, mbunge wa Kiminini, tunasema asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi kutupa mawili matatu kuhusiana na kile kilichotokea.
Sawa sawa. Yeah.
Asante sana mheshimiwa. Basi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada ila kukamilisha mjadala wetu siku ya leo, ambapo tulikuwa tunaangazia sana siasa ya magharibi mwa Kenya na kile kilichotendeka siku ya Jumamosi ambacho kilipelekea Wakenya wawili kupata majeraha ambao kwa sasa wanaendelea na matibabu, na tunavyozungumza pia uchunguzi unaendelea, hasa baada ya mmoja wa wafanyikazi katika kaunti ya Kakamega kudaiwa kuhusika kwa jina la Nabii Nabwera, na alifikishwa mahakamani mapema hii leo. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN Leo. Hadi hapo kesho, kwa heri.